Wagwan wadau, mko fiti, mko chonjo, mko salama, mko bie, mko njuize, mko njwetha, buheri wa afya. Kennitoh hapa hivi.
Wako na dau.
We, in case umesahau,
Achana hizo.
Usituambie
Ah, story tuachishe na
Manchester United won last night.
kama ni story ya Manchester usituambie.
Manchester iliwin jana. Na mnajua hiyo ndio the best team in the whole world.
Sasa tufanye nini? Tufanye nini sasa?
Siwezi ongea kama sijaitaja, bro. That's the best team.
Sawa, wako na dau Kimunyoa alongside aka Wakatombi. Thank you guys for being with us from episode 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa tuko 8, episode 8 na ni deadly, ni hot, ni waka fire piera. Guys, don't forget tuko na guest wetu hapa, guest of honor. Anajiita nini? Sijui anajiita nani.
Ni msanii wa muziki.
Kama kawa kama dawa.
As usual,
Lazima
Ladies first.
ladies first.
na nilikuwa niwaambie msinifanyie hiyo shit ya ladies first. Before tu hadi tuanze, nilikuwa niwaambie msinifanyie hiyo ujinga.
Ai! Ishafanyika, isha happen.
Shawajitwa tuone wewe.
Haya, manze hapa ni YBRG, representing RG 43. Yeah man. Alafu hapa mnaendangaje mtu akimaliza kujiintroduce?
Tunaendanga tu hivi.
Kama uko njaa unaenda kwa hoteli.
Tukimaliza unaenda tu kwa kirezi kama uko njaa.
Acha kusumbua huku.
Sasa usikii kwanza. Hii mtaa hii ni bamba kwanza, kitu ya kwanza. Hii mtaa inakuwaga na riba zingine funny funny. Acha tu dive in leo kwa story za hii mtaa ama aje.
Umesema hakuna ati kupita njia nini shortcut shortcut. Tunaenda tu direct na bypass.
Tuna dive in direct.
Direct.
Okay, tunaenda bypass tubebe. Tubebe basi. Tubebe.
Sawa mkuru.
Haya, so first of all,
Okay.
na mwachange kutajataja huo msee hapa. Kwani pia mimi mnitaje pia mimi basi.
Eh, bana mkuru. Sawa, sawa msanii.
Mkuwe mnanitaja.
Sawa msanii.
Mkuwe mnanitaja.
Sawa.
Instead ya kusema hiyo jina M word hiyo sijui mnashindanga hapa mmeadvertise hapa.
Ah, wewe ni mtu mkubwa bana.
Mnanitaja YBRG kila saa.
Eh. Huyu msee ametusaidia.
Sawa fal ng'ombe.
Umbo wewe.
Falcao basi.
Nilikuwa nawapea story ya huku Ngoe. Niko allowed kusema Ngoe ama ni 43 tu?
Ah, yote iko sawa, si mtaani.
Bora tu ni 4-3.
43 Ngomongo. Njatheni ndio hatutaki.
Na kwanza unajua ati ngojea ati nilisikia huku 44 wanaitanga huku 43.
Njatheni ina soundingi ushago.
Githurai 43.
Wanaitanga huku ni Githurai 43.
Ati Githurai 43.
Zi, huku ni exit 43, huku si Ngomongo.
Hadi umenikumbusha kitu ya kwanza kwa. Unaona wale maumbo wameweka zile mabiz pale bypass, wale wameziandika sijui Marurui.
Bana wanaitanga Marurui sijui wapi.
Ati bizi kwa hapa Ngoe msee ameandika ati sijui Marurui. Hiyo ni nini?
Bro, bizi iko
Mwingine ameandika Githurai 44 Church. Na iko hapa Ngoe ndani kabisa.
kanisa iko Ngomongo lakini unaita Githurai. Si uende tu usipeleke tu
Ite Githurai.
Si upeleke Githurai basi, uite Githurai 44.
kanisa yako Githurai. Ai. Na unataka sadaka za watu wa Ngomongo na unaenda kanisa.
Sasa bana. Alafu kwani pia ni ya Ugor kwanza.
Ah, ni hiyo ya Pastor Mandela.
Si huko imeandikwa Githurai 44.
Ila by the way, huko imeandikwa Githu.
Lakini ile story nasikianga hiyo pasi ni ukweli.
Gani hizo?
Ati sijui aliendanga kwa mlima akiomba anaomba kinyoka kibigi. Mimi nishaisikia hiyo story inakuanga ukweli.
Okay.
Ama hujaisikia story? Okay.
Kwani ni baba yako?
Mimi nilisikia alikuwa
Ala ni baba yako, wewe unaomba nyoka.
nilisikia alifufua mtu.
Eh.
Kitambo kitambo kiasi. Then sasa hao wafuasi wake wakashinda wametangaza Kenya mzima wakizunguka ni kaa crusade.
Na ile ya mama sijui nani amefufuka.
Si ni yeye huyo, ni hiyo shit wanazunguka tu.
Wewe wase utupima wazimu.
Hata wako na kelele, hata ili wase wa maandamano wala ili Gen Z. Wale amefufuka na ni msee sijui ako wapi huko Olodua.
Sikia, sikia.
Hai.
Ako na kelele lakini si kuliko mafano wa Manchester.
Tungoje hiyo joke ifike bro.
Bana iko mbali.
Ndio, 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 ndio.
Ah, zi
Ah,
Hapana.
bado.
imewapita.
Hiyo itakuja after 2 minutes. Tuendelee.
Kama vile hiki msee kina perform in 2 minutes.
Itatupata mbele. Pole.
Bado iko hapo kianda inakaa.
Hiyo ni deadly na kama Yobri amecheka hiyo ni deadly.
Tuingojee.
Kama Yobri amecheka hiyo ni noma.
Hiyo nayo ni personal, ni noma.
Bado mnaingiliana mtu kichwa kichwa hata
Haya, sasa hadi amwache niwapee story. Nilikuwa nawapigia story.
Kichwa hapa, kichwa ya chini. Okay, so
Nilikuwa nawapigia story.
leta hiyo story yako.
Kuna pasta huku Ngoe walai. Ni complaints zimekuwa tu zikisambaa moja mbili moja mbili. Si unajua hii mtaa nayo na habari lazima zitembee.
Hebu ngoja. Mnaendanga church?
Mimi?
achana kwanza na kwenda church. Acha kwanza tusikie hii.
Ngoja kwanza tusikie story. Mimi siendangi church kwanza hata kunijinga.
Hi NGC, hi NGC. Hi Nairobi Gossip tuambie. Lakini aha.
Ngomongo gossip.
Sasa nipige wisdom.
Ni wisdom kama ya kina nani?
Ya wisdom hapa hivi.
Okay.
Yaani kama Manchester. Sasa kuna upasi. Azi Manchester azi.
City.
Red. Manchester is red, bro.
City.
Sawa.
I'm sorry. Haya, so kuna upasi manze. Na kumekuwa tu na ma complaints tu huku mtaani chini ya maji, hadi upasi amekuwa akiingiza madem box na ni pasi yako na hadi azin na ni mademu wadogo azin mpaka ma defilement, udu tudem tudogo tudogo.
Aha, aha.
Na si jokes by hadi huku mtaani ukimuona upenda kuongeongea na tu unapata pasi yako kwa kona na dem.
Pasi yako sawa.
Nimekupata bro.
Hata bila kukuambia ni nani, hata wewe ushajua ni nani, hata wewe unajua.
Nishajua ni nani. Upasi uko na motherfucker mwingi sana. Haizi kugotea kama uko peke yako, anakugotea ukiwa na dem.
Ukiwa na dem.
Ah, walai, aha.
Na apitangi dem. Usikii unaenda kupiga chuo magizgiz manze, unapata pasi na kadem kadogo ka defilement ati wanaongea.
Na kadem. Uko na watoto.
Ona pasi yako on.
Ai, hiyo kweli ni kuchunga kondoo.
Pasi yako sawa. Mimi sioni shida ya pasi kuwa na
Ah, ako na bibi.
Zii, acha ujinga, ako na bibi.
Ako na bibi.
ameshikwa na kesi yoyote ati ako na mtoi kejani?
Ah, hajashikwa.
Hajashikwa, si ndio? Hajashikwa na ngoria, uko na bibi wenyewe, si ndio? Si pasi yako sawa.
Mm.
Si anataka kujua
Okay, sikatai ako sawa. Mm.
huyu mshirika wangu anaendelea aje.
Kwa kona, kwa chuo.
Uko fiti, uko haina kwani kuna wamesema kwa kanisa peke yake? Si hadi kwa hiyo kona.
Bro, wewe ukijipata kwa chuo mna dem, wewe obvious unajua huyo dem ni call kwake, si ndio?
Like ingine make sense. Kama ni kanisa tuko kanisa, acha kushinda ukituletea huko story.
Lakini pasi surely, pasi ako na bibi, ako na watoto, amefanya harusi, ako na nini?
Haina shida. Pasi yako sawa, hajapatikana akifanya kitu mbaya, si ndio?
Mm.
Kama hajapatikana akifanya kitu mbaya si yako sawa. Pasi yako on.
Hakuna vile ati ako on. Sasa ako on, pasi ameshinda hapo, amembao kwa kona huko na msichana wa defilement.
Sawa.
Yeah, it makes sense. I make sense hata kidogo.
Sasa unaona ngori yake ni ngori huyo pasi ni.
Si ati hiyo tabia azine ni pastor. Then si ati ni pastor kijana, ni pastor mzee manze.
Na ni mgani huyo pasi simjui mimi.
Wewe ndo mjui, lakini I'm sure mwenyewe anamjua.
Ni mgani huyo?
Mwenyewe anamjua.
Kanisa yake iko pande gani? Huku juu Kianda?
Tusichome, lakini obvious, unaona hadi wase watawatch hii podcast walai.
Okay, sawa basi tusimtaje basi.
Watajua hiyo, watarelate na hiyo story.
But mimi sioni ngori yake. Kama hajapatikana na ngori yoyote, ai, pasi yako on.
Okay, shida si kupatikana na ngori, but hadi morally tu.
Juu kwani shida we ngori yako ni kupatikana kwa kona ama ni juu ni mchungaji?
Ngori yangu ni juu ni mchungaji na mama zetu
Si anachunga kondoo.
Acha ujinga.
wanaendanga hiyo church.
Ndio nakwambianga watu, okay, acha nisiingilie watu wa kwenda kanisa lakini
Mimi sijui mbona wase.
Okay, hakuna ubaya ya kwenda kanisa, like ache kunini man.
fanya nini?
Aache hizo tabia.
Akona ujinga.
Kusalimia wasichana.
Sasa wewe nikuulize
Si kuwasalimia wasichana.
Pasi ni
alikatia.
Unaona?
mwanaume, huyo si dem.
Na si ako na bibi, si
Ako straight.
So, si ako na bibi, si akae na
atulie.
Ah, uongee tu kweli.
bibi yake. Kwani ajengangwi?
Hata kama wewe ungekuwa na wife, unachoka tu na wife yako huyo mmoja, si ndio?
Ah, mimi siwezi choka na yeye babe. Mwah.
Ah, weak man. But pasi yako sawa.
You too.
Wewe pasi fanya mambo yako.
Hebu ngoja, wewe uko na dem? Ah, hata nimekumbuka kuna episode nilisikia mkisema sijui ati mtu ngoja sikie.
Ah, wewe acha kuchoma.
Zi,
Achomi.
Nini?
sichomi. Kuna episode nilisikia hapa ati sijui mtu ana date ati akitrain sijui for marriage, una practice for marriage ati through dating.
Eh. Si ndio?
Sasa tuna date for sex.
Kwani wewe una date juu ya nini?
Mzee,
Tuna date for sex ama
Una date juu ya nini wewe?
hakuna tuna date for sex.
tuna date for sex. Ni ngono tu.
Kama si ngono hakuna story ingine.
Ni ngono.
Mzee, una prepare aje ati through dating? Ah, kwanza acha nikwambie vile mi place niko experience niko nayo naweza kuambia.
Mm.
Ujue kwa ile life ndo umari usettle fit ndo utulie, usiwahi piga piga usherati na utulie na bibi moja. Lazima ukuwe heartbroken mara tatu.
Ah.
Mzuri tatu, si hizi soft soft.
Tuachane na hiyo tatu.
Heartbreak moja imetosha.
Mi niko mbili, nimebakisha moja.
Tuachane tatu. Tuachane tatu. Juu ndugu yangu amepatana na tatu.
Mimi heartbreak moja naweza sema sitawahi date.
Kwanza wewe ni Simpson wewe.
Mimi si simp.
Aka ni kasimpa.
Lakini wewe si simp. Oh, wewe ni simp wewe.
Kasimpa chini ya maji. Aka mzee achana nako.
Wewe ni simp bro.
Wewe una simpingi.
Wewe ni simp.
Mimi si simpingi.
Kubali.
Mimi nimesikia.
Ushanipata nikisimp?
Yeah.
Wapi?
Ndio nataka nishinde nikikukumbusha. Uko hivyo downtown na ukishikashika mti ya stima.
Wapi na kama hiyo time hiyo si nakwambia ni sijui nilikuwa na mtu.
Biz girl ukishika mti ya stima. Acha ujinga.
Ushanipata wapi? Achana, huyu ni wazimu.
So mimi umeniuliza niliulizaje?
Acha kwanza tuulize hivi.
Then mimi ni wazimu.
Acha kwanza tuulize hivi. Kusimp ni nini? Kusimp ni nini? Wewe juu unasema hujai simp, kusimp ni nini kwanza eh?
Ni kusimp ni kujipendekeza sana kwa dem, like ni kama kuomba sana.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Acha hizo bana, acha. Sina kuelezea aje ndugu yangu.
Zi.
Like
As in unaomba unanyimwa, unaomba unarudi hapo unabembeleza, umesuka.
una bas consistency, unamsuka, hiyo ndio kusimp.
Ile unaekeleanga, unapiga text asubuhi WhatsApp morning, ehe.
Saa 7 kidogo kidogo, saa 5 umempigia uko aje?
Unaongezea ingine juu ya grey, juu ya grey.
Hapana.
Mi usikii, mi siwezi.
Hiyo ndio kusimp.
Mimi sisimpingi.
Okay, kama hiyo ndo kusimp basi mi huwa sisimp.
Basi mimi huwa sisimp hata simp.
But KE wewe. Unajua kuna si kusimp tu, kuna kusimp hadi live tu, unaona tu msee wakiongea na dem, hiyo conversation hadi body language.
Unaona tu vile ana react. Unaona aje na
Body language tu inakuambia huyu kijana ana simp.
Huwa na simp eh.
sasa hiyo body language ni gani?
Na KE wewe as in unaona hadi msee akibembelezana hadi wewe ukiwa mbali unaona tu body language, huyu msee anabembelezana. Unaona huyo dem anamkalia ngumu na huyu kijana ako tu hapo nikaa anamlamba kaa dogi nafuata tu mwenyewe.
Acha nikuone. Naona msee tukitembea
KE wewe usimp.
Bro, mimi si simpingi.
nako usiku kapata sikiza motherfucker eh. Tukitembea usiku.
Mnatuma na kaa simp bro.
Shut up.
I'm not a weak
Si una
Wewe ni
man.
simpingi.
simpa wewe kwanza eh. Kwanza The fact that hauna dem, we ni simpa juu lazima uombe hii kitu na huwezi muomba
Hapana. Unaweza omba,
Yeah, unaombaje?
through love.
unaweza omba,
Tuongee ukweli.
Nilimuuliza kwa episode ingine bado.
Tuongee ukweli.
unaweza omba but hauwezi simp.
Nilimuuliza kwa episode ingine, unaweza enda tu uite tu dem kuja unijenge na kujenge.
Huwezi simpa aje. Acha nikwambie.
Si kwa madem na hiyo break kama hayuko.
Lazima hakuna.
Okay, iko but ni
Lakini ni kubwa
Bas, na si ndio
rare.
pale. Wako wapi si tupatane?
hiyo. Wewe ndio hujapatana nao. Wewe uko kwa relationship umeingia tu juzi kwa relationship.
Tuseme wako but ni rare. Wewe una date.
Wewe tulia kwanza.
Wewe una date.
Wewe mambo yako ni tofauti na yetu hapa.
Mambo yako tunaspakia.
Hapa tuko kando.
Tufanyeni hivi.
Mambo yako bado experience zako zina. Hata hujakula heartbreak ya kwanza wewe kwanza.
Na heartbreak hiyo pia.
Mimi nimekula moja mzito.
Unajua anafaa kuwa tatu na ni heartbreak mzito mzito. Acha hadi nilikuwa nawapea hiyo story ya heartbreak kwanza. Unaona hadi huku umepigwa moja. Alafu uende uoe msee hadi mpate watoi, mtakuja kuachana, hiyo itakuwa heartbreak ya pili.
Itakuwa kwani unaoa?
Lazima ungoje zote tatu ziishe, zote.
Mimi sioi.
Hata mimi sioi.
Na unangojea tu break.
Heartbreak ingine inatoka wapi? Inatoka wapi juu hatuoi?
Tuko hapa juu ya ngono.
Bro, ndio maana kuna mabibi mama.
Wewe si ndio huyu msee ndiye alikuwa anasema ana date juu ya relationship whatever.
Yeah, mimi na date.
Na sasa unasema uko hapo juu ya ngono.
Sikiza fucking. Nasema hivi, mimi na date juu ya preparation of marriage.
So,
Siwezi enda kuoa na sina hiyo experience, like experience ya nini ngono. Kila kitu ni
ya ngono si unapiga tu we kwani sasa dating na ngono zinaingiliana wapi kwanza?
Si hata uende kwa hata inaingiliana wapi hapa?
Mambo ya wewe wacha wewe.
Dating na ngono.
so na date, so mimi na date juu ya
Si wewe ndio ulisema, wewe si ndio tuambie mwenyewe hapa.
Si wewe ndio unafaa utuambie. Wewe ndio utuambie.
Una date juu ya.
okay, sawa mamasta.
Kwani sisi tunajua kwa nini una date?
Okay, sawa sawa. Mamasta wa mapenzi, mamasta wa heartbreaks, mamasta sijui wa nini mko
Ah, sisi si mama za mapenzi.
We are here to lead
nyinyi.
Hata
you.
Hata
usiquote.
We are here to lead you.
nikwambie
Bana tunakuambia ukweli bana. Dating
Kwambia utakuja kupigwa heartbreak moja ndugu yangu. Utanipigia hata simu ukiwa kwa choo.
mwenyewe umedate for how long kwanza? Umedate for how long?
Na hii relationship yako imekuwa kutoka
the longest relationship nishaipatana nayo.
Achana na the longest.
Hey, Rick Ross wewe.
Nakuuliza hii current saa hii.
Hii yenye niko nayo saa hii.
Eh.
Kwanzia
Hii ni mwezi wa 9. Tunapelekana na miezi. Na before nilikuwa ni sawa tu, mwezi ni ya 9. Twende.
sasa mtu anafaa ngoja. Umedate miezi ngapi?
Miezi 9 hiyo ni mimba ikagrow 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 sasa ni mzee.
Sasa katoi kako almost kuzaliwa.
Yaani kuna msee alipigwa ball miezi hiyo time ulianza kudate.
Hiyo time ulianza kudate.
Hiyo time nilianza kudate.
Na
Na saa hii ni kuzaa na zaa na
Na sasa hii kuzaa na saa.
kuzaa.
bado mko pamoja. Mnafanya nini? Kwani ni nini hiyo mnaambia?
Ni nini hiyo mnadu?
Kwani mnaoana?
Ni nini? Kwani mna act movie?
Si muoane kama mnaoana.
Unajua hizo ni mapenzi za movie.
Muoane kama mnaoana.
Waulize, mko mnaniuliza hivyo mniambie hivyo.
Ah, tunakwambia tu kweli.
Azi, tunakwambia ukweli bana.
Eh.
Ni sawa, mimi sina shida. But
Wewe mwekelee snake. Alafu weka kando, chukua kingine. Si ni ile time kuna dem ulikuwa una date.
bado msisahau anaonanga.
Si aone.
Ndio poa aone ajue ni nini.
Nilikuwa nataka kuuliza aje, hata nimesahau.
Ajue who are the boys. Lazima uambie ukweli bana.
Eh, lazima uambie ukweli.
Lazima una switch. Sasa tena kuna issue ingine walai. Hii mtaa tu hii mtaa walai no wonder mimi sidatingi hii mtaa.
Kijiji cha ajabu.
Ni kijiji cha ajabu. Una date msee, mna date, mnapiga hadi kaa miaka 2 hivi. Okay, mimi naongea from my own experience. Mimi nishai date dem wangu miaka 2, then nikaambiwa ni kuzo yangu.
Ah! Una date lakini ulikuwa umemwekelea snake.
Obvious.
Mlikuwa mshafanya
Nilikuwa okay, ilikuwa kitambo.
Miaka 2 kwani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa
mwezi kwa mna date sijui miaka ngapi mbili na hujai mwekelea snake.
Unajua mguza.
ilikuwa kitambo, sina kwambia ilikuwa kitambo,
Lakini
So
nilikuwa mtoi. Sikuwa
swali ni
ushaiguza?
nimejua maneno za ngono.
Jibu. Ati hujui
hapana, kuna huwezi kwa
Kwani wewe hujua
ngono?
kwani
Kwani
ngono kwanza before ujue kudate
acha
wewe acha ujinga.
mtu?
ujinga. Acha ujinga wewe.
Ujui aje ngojea. Ujui aje ngono wewe, wacha ujinga.
Si hivyo, as in.
Okay, unaweza okay, tufanye hivi kitu. Tufanye hata tufanye kitu ikuwe rahisi.
Hawezi date Yobra. Hawezi date.
Ulianza kudinyana ukiwa class.
Mbona
Ah, ukiwa class.
Eh.
mimi sikuanza kudinyana nikiwa class.
Eh.
Mimi nilikuwa kijana mzuri sana nikiwa Raima.
But Yobra, hakuna vile unaweza date na amfanyi sex.
Nafanya ngono.
Hiyo ni ukweli.
Okay, unaweza.
But sasa hiyo ni wewe hata wewe hiyo compare juu ni saa hii.
Ati unaweza. Sikia hii ati na dating na ifanyi ngono. Mnadu?
Mna date wewe hizo miezi 9 mja.
Hatujafanya ngono.
Kwani mnadu? Kwani ni mapenzi gani? Ni ile mapenzi ya simu. Mimi nishaikuwa kwa mapenzi ya
Hapana, mna act movie huku sasa. Hizi si mapenzi, hizi si relationship.
hizi ni mamovie. Ni inataka kumkumbage. Ni hizo.
Tuko kundani hadi
Kumkumbage, hiyo inaendanga miaka sijui ngapi.
Eh, mpaka unajua uko na information.
mingi ka ulikuwa unatuambia sijui aha, ati
Lakini lazima ujue.
Nilikuwa naambia nini story ya makuzo ama?
sijui ati oh huwezi ati umedate for 2
Huyo demu ulidate ukapata ni kuzo yake.
Oh.
years na hujaiguza.
But siko sawa, wewe guza, hata
Si mimi
Azini nilikuwa naambia
unafaa unaguza saa hii.
ngoja miaka 2 yangu ishe one kaa sitaguza.
simtulie. Tulieni, mumeniuliza kaa niliguza huo dem nilidate miaka 2, si ndio?
Eh.
Na mimi nawaambiaje, ilikuwa kitambo, si saa hii, nilikuwa sijui ilikuwa 15 16 huko.
Eh. Kwani huko unajua ngono hizo miezi?
Mimi nimejua ngono nikiwa 16 17 hapo hivyo.
Mimi nimejua ngono nikiwa class 2.
Achana na hiyo ngono.
Mimi ni usherati.
Hatusemi ile ya kulaliana. Hiyo hakuna mtu hakupiga, hata mimi nilipiga.
Aya.
Mtu azi.
Ile ya kupitisha.
Kuna vitu zingine, bedhe, kuna vitu zingine watu wanajifanyanga si normal na ni normal.
Lakini Yobra, una date, umesema mmedate miaka 2.
Miaka 2.
Mimi sielewi vile mnaweza date miaka 2 kweli.
Azi. Ke unajua nilikuwa miaka ngapi? Sina kwambia nilikuwa 16. Hata nilikuwa 14, 15.
16 unafaa kuwa umejua ngono.
14, 15. 14, 15. Wale mimi sikuwa najua.
Walai
Na hii kabu
Mimi sijui ngono.
hakuna.
ngoja.
Mtu anajuanga ngono ukiwa hata baby class.
14 15 uko form.
Sikatai, but sasa wewe hiyo ngono ulikuwa unapiga ukiwa class 2 wewe na hiyo uko baby class.
Sasa si unakaa mkigain tu experience. Oh, so kana sham.
Okay, sasa experience yako kabisa yenye ulijua hadi venye ngono yupigwa.
So saa hiyo kidate.
Hata sasa hivi by the way, acha nikwambie ukweli, hata sasa hujui venye ngono yupigwa complete kabisa.
Kwani Johnny Sins ni nini hapo?
Hata mimi sijui. Sisi tuna watch nginyo mingi, by the way wase wanajifanyanga watching nginyo na kila mtu watch nginyo.
Tuna watch nini?
Kweli, Kennitoh nilifungua Chrome yako, niliona. Unaona yako kwa Chrome. Niliona.
Hiyo bro nikuulize.
Kataa, deny. Deny.
Ukiwa kwa relationship, unajua mimi si watchingi ngwati.
Ah, unaonanga ama uona?
Watching
Ngwati si ni watu wakubwa, so si na watchingi.
by the way ngwati ni
Full stop. Na ni nini?
Lazima ni watch juu.
ya tulia, ngwati ni ya over 18. So siwe ni over 18.
Si mimi ni sasa
Eh.
Ngwati ni yako obvious.
Nilikuwa nataka niambie hajaonangi.
Eh, ni kesi.
sionangi, lakini niliona mara moja.
Fuck you,
Sionangi daily. Nilikuwa nakuuliza aje Obra.
Lakini umeona.
Ukiwa kwa relationship mnafaa mkae time inatoshana aje ndio muanze ku have sex? Time inatoshana aje? Okay, tumeanza kudate. So ningoje mpaka siku gani ndio niombe hii kitu?
Ati ungoje mpaka siku gani? Acha nikwambie.
Ama the moment tume juu walai, unaona mimi tukianza kudate walai mimi tumeanza kudate leo.
Okay, acha niseme ukweli.
Kesho
Unataka kitu.
Ndo nataka kukuambia.
unakaa kuniona siku unaniletea kitu.
Tulia, sasa ndo nakaa hapo, acha nikwambie. Mimi nishai date dem. Na hii walai, hii ni confession, hii nawaambia for real. For 6 years.
6 years.
6 fucking years. Na sikuwahi guza hiyo kitu.
6 years unajua ni mtu amemaliza miaka 4 form 4 na miaka 2 akakaa nje.
Niliguza after 6 years.
Akaingia dikole ama na akamaliza bro.
Akaingia dikole na akamaliza.
Sasa mnapiga hesabu na kina dada umeshindwa kusoma acheni upuuzi ati
Acha ujinga. Wewe umesoma siko na hapa na uko hapa na sisi.
Ngoja kwanza yo bro, unajua alisomea kiwanja.
Ah, sasa si utulie. Tulia sasa nikujibu hiyo swali yako.
Kwani ulisomea wapi?
Asina kukumbusha tu. Yo bro, ulisomeanga chuo mbili kwanza.
Ah, tulie, si utulie. Tulia nikujibu kwanza swali yako, nakuja hapo kwa chuo.
Okay, sawa. Tutaenda hapo kwa hizo chuo mbili.
Hata sasa umefanya nisahau nilikuwa nawaambia nini. Nilikuwa nakwambia
Si 6 years.
6 years juzi zimefanya kuna
6 years.
Hatasahau.
na hujaiguza. Hatusahau hiyo, tuwezi sahau.
Si utulie sasa nikwambie, yeye kuna swali ulikuwa umeniuliza, ulikuwa umeniuliza nini kwanza?
Ah, kwanza tupe ya 6 years.
Ngoja, ngoja nikuulize hii swali.
Si ndio hii inakuja inajibu hiyo swali, sasa umefanya nisahau hadi swali.
Inakaa ikijibu unafaa uitishe hii kitu time umeanza kudate.
Oh, after how long, si ndio? Sasa unaona mimi after hizo 6 years. Sasa si obvious nilikuja nikaachana na huyo dem. So kutoka dem next. Walai siku chote hakuna hata sijui ati siku tatu siku nne. Za kupeleka wapi? Tunafanya nini?
Mmeanza kudate leo, unaitisha hiyo kitu jioni, kuanzia asubuhi jioni.
Ngono kesho.
Leo umesema hey, yes, hey, leo umeanza hata si ati umeanza kuniita babe hata kama mimi si mtu wako.
WhatsApp hii kitu.
Bro, ai.
The moment tu umeniita babe.
Eh, ni hi kama hivyo.
Hi ka baba. Nayo. Sandika bush. Hiyo kitu mbio mbio.
Aika baba.
Sasa tunafanya nini? Ni tushinde tumeongea.
So wewe unaitisha, wewe siwezi muuliza. Ndiye ako kwa relationship lakini
Achana na huyo. Mambo yake ni ngumu.
unakaaje miezi 6 na upewi kitu? So unaweza unaitisha jioni.
Jioni umeanza kuniita babe leo asubuhi saa 7 tumeongea kiasi, jioni nimeitisha hii kitu.
Unakaa.
Na ikinibore hiyo siku tena next day nakwambia tu kweli wewe tembea.
Oh,
Sasa
Ikinibamba napiga piga.
wewe si type yangu.
Eh, naongea tu kweli, unasema tu kweli. Hizo ndo vitu ziko saa hii.
Na wewe bro ulianza kwanza, uliwezanga aje ku karibu nipotee hiyo swali. Uliwezanga aje kumanage kusoma chuo mbili? Ndio mimi nijue Obra.
Ah, ngoja uende before uende kwa shule. 6 years. Hapo upige 6 years. Without hata ulikuwa na mdaranga bro.
Sikiza sasa nikuchapie
Ah,
Lazima ashike matiti.
story. Acha si utulie, tulia
Au uko unashika shika tu
hata
niwaambie. Sasa
shika
hajaiguza.
ubaya yenyu mnaniuliza swali na mnataka kujibu.
matiti.
Si mniulize swali na mwache nijibu.
Okay.
Hizo 6 years nilikuwa tu na mdate, yeye alikuwa tu hapa kwa yeye ni manzi yangu.
Saa jibu.
But sasa haimaanishi ati for 6 years tu ilikuwa tu ni yeye tu yeye hadi mwisho. So in these 6 years bado kuna mademu wengine hapa katikati. Plus hao mademu sasa hao sasa ndo wananiteka, una get.
Kunako kakuguza. Kunako kupeleka date.
Hao sasa ndo wanashughulika hiyo pasi. Unapata hata huyu ako tu.
Bedhe pia mimi nishajipata kwa situation kaa hiyo.
Ni normal. Unaweza jipata kwa hiyo situation. Kwanza especially mkianza kudate mkiwa watoi. Tuseme kama ameanza kudate mkiwa raima, tuseme uko ma class 6, class 7 na mdate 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 mpaka high school na nini na nini.
Rema. Mimi nishaichizishwa na
Ni ngumu usikii.
Mimi naona demu wangu wa kwanza mwenye ni datingi.
msichana.
Okay. Sikuwahi mkula, sikuwahi hata mguza. Hata nini, hata kiss yenyewe
Respect. By the way ni ukweli.
Niko na lakini nikipatana na kipata tu huku nje tu napiga
Kwani mnapendananga
Eh, hiyo
nafyeka.
na wakina nani?
unataka kujifanya robot.
Nafyeka.
Usijifanye robot bro.
Ai, mimi si ai, mkoni mnapendana na wakina nani? Ati unaogopa kumshika.
Ke ulipata manzi yako wa kwanza ukiwa class?
Manzi yangu wa kwanza nikiwa class.
Eh, ule serious, ile upuzi.
Oh, ile ya serious.
Eh.
Class 7, class 8.
Hata nakuuliza class, wewe si class 7, class 8?
Eh.
Ile time mlikuwa mnapiga watu huku.
Watu utatuma tu waone mimi ni mtu mbaya. Nilichange.
Ah, nimeacha.
Nilichange.
Eh.
Hiyo time unajua I was young msee.
Umesema class 6, class 7?
Eh.
Same pia mimi. Class 6 kwanza mimi.
Ah, ni 6 7. Okay, 6 7.
Mimi nilianzanga man after kutoka Chemba.
Sasa aka dem, hiyo msichana alikuwa ati kwa
After kutoka primary.
kutoka wapi? Hata hujui kuongea.
Nikaingia high school. Na tu niliingianga high school ndipo nilipatanga demu wa kwanza
Kuongea eh.
Eh.
na ndio alinipiganga heartbreak na ndio naishingi kuona ako na mtoto na anaishi huku. Na anataka ati tukue friends.
Sasa umebakisha zingine ngapi?
Huyo ni yule dem alisemanga ako na bole yako kwa simu.
Na ako na bole, akasema ako na bole yangu.
Dem anamwambia ako na bole yake kwa simu.
Alafu kuna demu mwingine ananiambia ako na bole yangu na hata sijai mhug.
Ngoja, hii swali, kuna hii swali nataka kuuliza Yobra.
Kwani balls siku hizi zimerudi?
Siku hizi chuo zinasambazwa kama homa.
Yobra uliweza Yobra uliweza aje kumanage kusoma chuo mbili? Juu mimi nikiwa kiwanja, mimi naona Yobra, then hiyo time kiwanja gate iko inafungwa, ulikuwa unatokanga tu ukijisikia ukitaka ukiingia daru asubuhi, but lunch unakula mtaani, then unarudi.
Zi.
Bro, hii ilikuwa shule.
Sasa ai, ngoja bana nitaka. Sasa Yobra alisomea chuo mbili. Yobra alisomea kiwanja na akasomea chuo fulani iko Gedho.
Mnafaa mkuje tu podcast.
Ulia
Situlie, mnafaa tu tupige podcast ingine. Achana na ya leo. Pige ingine niwapigie tu story yangu ya high school. Mimi nimesomea high school 4 bro.
Hii, lakini hiyo ya kiwanja. Tunatoka kiwanja, tumetoka saa 7. Sasa mimi ndo nimejoin chuo. Yobra tunatoka naye anaenda chuo ingine na anaingia daru.
Eh. Na
Na anaenda anasoma.
Na anasoma.
anasomea huko eh.
Acha nikwambie kitu ilikuwa inanipeleka hiyo chuo ingine ni dem yangu nilikuwa nimemwacha huko.
Ulikuwa na kadem nakumbuka.
Nilikuwa na hata zika nilikuwa na madem hiyo chuo. Hiyo chuo alafu acha nikwambie manze Githu si shule, hakuna shule.
Ati ulikuwa na?
Yobra alikuwa na wasichana.
Nilikuwa na madem.
Ati ulikuwa na madem na sai?
Yobra mpaka kuna dem mwingine.
Eh, hiyo time ilikuwa my prime bana.
Na sai?
Wasichana walikuwa ai sahi.
Kuna ile time mtu anakuwa na wasichana, si ndio?
Sahi wasichana bado wako. Ni venye
Lakini si
Bro, wako wapi?
sasa hatuna haja na wao, hatuweki kwa roho.
wengi. Ah, sasa hatuna haja nao. Sasa tafuta do.
Hatuweki kwa roho.
Tafuta do.
Sasa wanatafuta do manze.
Eh. Mm.
Hatuweki wasichana kwa roho. Acha sasa unaona hiyo chuo nilikuwa Githu. Msee, ushaona shule ni shule but ni kama ni community.
Ni plot.
Eh, actually ni ploti, ni ploti, ni ploti na ni community.
Plot. No maana ulimanage kusomea hiyo plot.
Actually kila kitu unahitaji iko tu around hiyo shule, ndani ya shule.
Eh.
Anything, hata ukitaka mandazi kuna msee alikuja na mandazi za kuuza shule.
Mtu wa mandazi akaona hapo. Rrr.
Kuna pedi shule.
Kidogo smocha. Kuna pedi.
Aya, watchman wa shule ni mwanafunzi wa shule.
Gai, acha ufala.
Watchman ni mwanafunzi.
Na masaa ya kusoma?
Ujue hii chuo.
Bro, mimi nimesomea shule, nimesomea shule bro.
Anasomea, yani anasomea kuwa watchman.
Chuo ni kutoka asubuhi mpaka 5 jioni ni makeja za watu.
Mbaya.
Yenyewe ni shule.
So jioni, asubuhi mapema, toa vitu zako.
Eh.
Jioni unarudisha vitu zako. Acheni upuuzi.
Oh, cheki kama
Sasa nakwambia
Like
loka.
nimesomea shule zingine.
hiyo high school.
Alafu acha sasa nikuambie the funniest part na hiyo shule. Hata si the funniest part na hiyo shule. Fact. Naweza kuambia huko, si mimi nimesomea public school na nikasomea hizo private za hapa Githu.
Za gizo si
Walai, si moja nimesomea private mbili. Walai shule private. Unaona hizo shule nakwambia zinakaa community plot. Usikii kuna masomo kuliko public. Sitakudanganya.
Hapo napo naweza kusupport juu yenyewe kiwanja.
Walai juu kiwanja bro, kiwanja nilikuwa naingia shule 6:30 na kaa hivi saa 1:30 imefika. Hiyo tu saa moja after 1 hour nimeboeka tu.
Samo umetoka nje kwa gate.
Ushatoka.
Ah, mimi naenda home, mama anaenda ile shule ingine sasa yenye nilikuwa.
Unaenda yaani kwa siku moja umesoma chuo mbili na class mbili.
Unarudi shule mbili. Tofauti kabisa. Na si ati wakati yenye mnapigangwa exchange mnaambiwa sijui muende wapi.
Wewe ni hatari. Na usiniambie ukupass.
Ni ai.
Ah, si wewe ni huyu.
Oh, si ni huyu.
Usiniambie
Huyu we.
Shamba shamba.
lakini si wewe ulisomea Gedho ni international.
Kakamega. Githu International as in. Nilikuwa ni mimi ndo nilisomea Githu ama ni usiulize wewe ulisomea Githu sijui ni hiyo ni university ama ni college ama ni shule ama ni high school.
Hata wewe ulisomea Gedho.
We, iheshimu inaitwa kak.
Ina sound
Hiyo chuo yenye ati inaitwa kaka.
Kak. Lazima itoka kak.
Oh, juu ya kunyonga. Chuo yenye inaitwa kaka.
Kaka, tulikuwa tunaitanga kuna mzee alituulizanga tukiwa tumefukuziwa school fees. Hii shule ni gani? Musonye sijui acha tumuite jina heshima.
Musa.
Pelo the MC.
Hilo ni
Mmeniuliza maswali mingi, si mngoje pia mimi niwaulize.
Akasema, unasikia akasema alisema aje eti hii shule ni gani?
Achana na chuo.
Alijibiwa ati hii ni Kakamega High.
Hii shule inakaa tu upuzi.
Like
Wewe ndio uko na story ya kuheshimu hapa.
Enyewe unaona shule yetu ni better, kiwanja ni better kuliko Githurai.
uko sure aje?
Simwambie.
Kiwanja ni better na
Ati kiwanja ni better na uniform kwanza.
uniform hiyo inakaa.
Uniform ni ya Starehe Boys bro. Niambie ni chuo gani ingine inavaanga t-shirt ya red? Starehe Boys, Starehe Boys na Kiwanja.
Kiwanja.
Kuna shule ingine?
Najua sasa hivi mtaniweza.
Hiyo ni international.
Okay, sikiza, mtaniweza juu niko mmoja.
Juu tuko wawili.
Nyinyi mko wawili.
Mse, hatuwezi.
Hauwezi niambia nitaweza, siwezi kitu.
Mse unaingia daru na jaba. Yo bro, unakumbuka ile time ya majaba?
Eh, hiyo sikuwa shule. Majaba, majaba.
Majaba anakaa hapo nyuma ya daru, ako na kijaba na tenje inacheza ngoma ya Cartel, then ako na wako maboy kwa watatu.
Anacheza doba na kodaro.
Then mmoja anakaa anauliza, sasa ni saa ngapi? Hiyo time anachukua
Anachukua tenje,
Anachukua tena naangalia.
tenje, anaangalia time na ni saa 3, mwalimu ni saa 3 anarudisha.
anaangalia masaa, anarudisha.
Na inaimba Katelo.
Na anaendelea tu na jaba.
Na kajaba.
Unaona huyo mwalimu alitokanga akaenda hivi, mimi nikajua mimi mwalimu kutoka hiyo na sasa ndio na join chuo.
Leo mwalimu hawezi niambia kitu.
Mimi ni form 1, mimi mwalimu huwezi niambia shit.
Like hata mimi huwezi niambia hata mimi.
Na ni ule mode anaogopeango na chuo mzima.
Like
Like ule wa Kierere.
Au mi nilikuwa nachukia. Unaona mi niliingianga hivi kiwanja hivi day one. Kuna time walikuwa nakataa msenge na mavi.
iko
So huo mode the same same si alikuwa anaitwa Gwaru.
Eh. Gwaru.
The same same day yenye nimeingia chuo leo jioni.
Gwaru.
Ah, asubuhi. Ah, mimi uningia kaa leo sasa kesho yake asubuhi. Mimi nimekaa na kimavi yangu sikii unipata na yake daro. Juu nikiingia shule nilikuwa nimepigwa mito ingine safi na sasa niko form 3.
Sikia kwanza jina mwalimu anaita.
Usikia mode unipata daru na kimavi na ananiambia nitoe. Alafu unajua huku chini si tukiingia kiwanja hakukuwa cemented, kulikuwa tu kumechanishwa hivyo. So kulikuwa ni vumbi peke yake. Usikie mode uniambia nitoe mbele ya daru hiyo mavi niweke chini niikanyage.
Ilikuwanga vumbi. Na ukanyage. Mimi mwalimu nishaimgonga ngumi.
And then ananiambia ati nichukue nipeleke huko kwa ofisi. Usikie mimi mwambia mwalimu nimekanyagilia chini na mimi nitaenda kuifua, mimi sipeleki kwa ofisi. Mbele ya hao wasi wengine wote mimi mwambia tu live.
Eh, huyo mwalimu alitishiango like Jaba, huyu msee alikuwa anaitwa Majaba, alikuwa anatoka Ruiru.
Majaba, Ruiru.
Jaba iko hapa na tenje inacheza ngoma ya Cartel. Mwalimu anakuja ni saa ngapi mnafanya nje?
Wewe.
Cha, saa 3 mwalimu. Na anachukua kama tawi na
Shika na
Na
anaenda.
anafunga.
anaendelea na
Kilipuke, kijaba kilipuke.
Wacha za kiwanja. Kiwanja pia ilikuwa shule ingine international.
Ulikuwa unataka kutuuliza swali.
like huyu msanii wetu, acha ni mimi nimuulize kwanza. Bro, what happened na huyu msanii wako? Huyu dem huyu alikuwa mazi yako msanii.
Msanii mgani?
Ah.
Eh, fuck.
Ulikuwa na demu msanii?
Ndio ilikuwa inafanyanga, ndio ilikuwa inafanya uende shule ama.
Eh, unachoma, unatoa my identity.
Angalia, angalia.
Hapana, wewe tuambie.
Oh. Eh.
Kama ni ukweli ni ukweli.
Ah, unatoa my identity haifai hivyo.
Kuna information. Okay, tuambie. Juu already ushaanza, tuambie.
Tuambie tu.
Si aliomoka, si aliomoka.
What happened?
Ai.
Aliomoka.
Eh, aliomoka.
Akakusahau. Ndio naona nakwambianga.
Sasa si
Cheki, ambia huyu msee.
Dating is scam.
Hata hiyo bra kwa hapa kuambia. Hawa wasichana hizi kaa.
Mm.
Kama unaka kitu. Msichana alipata tu do.
Sasa unataka kusema mimi sina kakitu wewe ni umbwa wewe. Tulia nikuchapie story
Si mimi
Ah, hiyo ni poa.
yako.
nimesema, ni yeye amesema ana kakitu. Mimi umesikia nikitaja.
Lakini dem aliomoka.
But dem alipata do akajua
Like aliomoka aka bro jo.
Si ati aliomoka na doo yake, aliolewa na msi ako na doo.
Oh, so alikutoka.
aliolewa.
Wacha kusema aliomoka.
Huyo dem aliolewa.
Akiolewa hatukuwa tunadi. Sasa yeye kwani wewe? Sasa ukikosana na manzi yako alafu nikuje nimuoe huko 20 sijui nini, utasema sijui nilikutoka.
Lakini unafaa
Eh, si ulimtoka.
Ah,
uambie boy wake.
So hiyo ni kumaanisha najua mbona?
Sikiza.
Najua mbona Yobra?
Unafaa uambie boy. Ah, tulia.
Juu umekuwa ukitarget.
Unafaa uambie boy wake.
Mm.
Huyo dem alikuwa wako, ulikuwa unakulaanga, acha kukuringia.
So aniringi like hata aniringi.
Sikiza Yobra.
Sasa inajua unaweza sema hivyo.
Umetoka huyu msee dem. Najua kwa nini?
Juu tuko live, unajua wewe sema na kuringia juu tuko live.
Usiniulize swali lingine wewe.
Huyu msee anakutarget.
Kwanza umbwa wewe.
Eh, unakaa umekuwa umemchunguza, unajua wewe.
Hapana.
Nataka kushine na wewe.
Ii,
Like
Huyu msee unaweza sema umetoka huyu msee dem.
bana.
Najua kwa nini?
Mm.
Hakuna vile unaweza kaa tu hivi uamue tu acha nidate huyo dem.
Mm.
Na unajua alikuwa dem ya mwenyewe. Ni kumaanisha umekuwa ukimtarget.
Aya, what if sikuwa najua juu hadi huyo boy hatujuani, huyo boy wake sahii hatujuani.
Eh, cheki msee. Okay.
Ka uko unajua utasema bado umetokwa.
Ah, hapana.
Sasa
Amekuwa akitarget huyo msichana bado. Wewe ulitoka.
ex wako sahii akiolewa, utasema huyu msee amekutoka.
Ah, huyo acha kutoka.
Huyo hajakutoka, si ndio?
Si tulikuwa tumeachana.
Sasa ni hiyo.
Labda kama ni juu lakini ati wewe nitajua wewe umenitoka. Wewe ulikuwa unanikula chini ya maji.
Wewe ulikuwa unangoja. Wewe ulikuwa unangoja.
Wewe ulikuwa unangoja tu tukosane tu kidogo hivi ukashikia hapo.
Wewe tu ukisikia tu kafununu tu kadogo tu uji.
Umekuwa tu ukitamani demu yangu hiyo time yote.
Sasa unaona,
Umekuwa ukitamani manzi yangu.
sasa unaona hiyo time yote sasa mimi asikuanga hadi hivyo. Yaani lakini mi ufuck ma ex wangu wote by the way.
Eh.
Hiyo si flex, hiyo ni ukweli.
Mpaka nani?
But ni poa unaicheki
Nani?
Ni poa tu, sawa
Nani?
rematch.
tu tuache tu iko sawa.
Nani?
Yes.
Eh, huyu mzee
Ma ex
Ulikuwa unauliza nini?
anakutarget.
wangu wajui, wajui.
Eh, huyu mzee. Wewe eh. But mimi Mimi najua wawili.
Nini sijui Ex wako mimi najua hata mimi watatu. Mimi najua wawili.
Wawili, watatu.
Mimi najua wawili.
Unajua wawili?
Na huyo watatu mwenye aliolewa.
Mimi najua aliolewa huyo msanii.
Au sasa ni watatu. Na wewe unajua wangapi?
Eh, huyo mwenye
Mimi najua msanii.
Msanii.
mimi najua msanii.
Na kuna mwingine kalikuwa kamekuchizisha, sitamtaja, lakini wewe unajua ni nani nasema.
Aya, na huyo. Oh, sawa na huyo.
Eh, yenyewe wasichana.
Na kengine, na mimi nikutajie kengine.
Msichana anafanya ufanye crazy.
Si kama huko ulikuwa unakajua. Tulia, tulia, si kama uko unajua haka. Kalikuwa kanaitwa
Usitaje jina huko wewe.
Jina aje? Aya, niambie kwa masikio, niambie kwa masikio.
sikataje, acha. Kageto.
Kiona king'ombe kinataka kuniambia kwa masikio.
Kageto amekaa ni kagani. Kageto, si ndio?
Msee anakutaka kuangalia masikio masikio.
Ah, si ah.
Mimi niko straight bro, mimi niko straight. Mimi si gay.
Msee anakutaka.
Ah, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo ya masikio hadi.
Mimi niko straight.
Like si huo demu wa ghetto.
Mimi nauliza swali rahisi. Wewe unajua maex wangu wangapi? Watatu ama wawili?
Wawili.
Wawili. Na wewe wangapi?
Mimi najua watatu.
Sasa wako almost 10.
But najua mademu wengine walikuwa wanakutaka.
Sasa unaona hata unajua hata maybe
But hao watatu, but hao mimi wenye najua hao watatu, pengine hata ukuli, pengine unakula mmoja ama sijui.
Eh, yo bro, kuna time.
kwa hao watatu.
Eh, kwa wenye najua.
Wewe unajua aje demu anakula? Kwani mnakulanga na
Kwani na wadate saa hizi tunaongelea
Si
hawadate?
maex.
Anasema anakulanga ma ex.
amesema aje anakula ma ex wake.
Eh, siku date ana date.
Ah, si ati wote completely ati wote. So okay, niko na max almost 15 bro.
Kai yo jo.
Bro, jo.
Almost 15.
We ni porn star.
Ma ex ni mwenye si
We ni porn star.
Ah, si story ya upona.
ndio kanaitwa Posta.
We huyu ndo lover boy. Hata achana na wewe.
Ah, zi.
Eh, lakini wewe hapana.
Huyu msezi alisema yeye ukata madem tu na hakunanga story ya kudate ama nini.
Eh, but sijasema madem 15.
Kwani umekata madem wangapi?
Wewe umedinya wangapi?
Hata kama si 15.
Hata
Ah, tulia.
Okay, tuulize tu swali body count.
Umedinya wangapi?
hiyo ni kama kuuliza body count.
Tuanze tu body count.
Eh, uko body count zako ni
Tuulize body count basi.
Ai, body count yangu si mingi.
ngapi?
Na uongee tu kweli. Juu wenyewe unaona kwa kuangalia body language yako inaweza tuambia body count.
Ah,
Bro, sasa tunakujua.
haunijui. Bro, unijui.
Kale kanini kasoe.
Body count. Body count.
Sikia huyu. Huyu mzee ako na information. Wasoe.
Ah bro.
Haya, tuanze Wasoe.
Ah, sema body count zako hata mwai.
Ah ah, twende sawa.
Mwenyewe amepiga research.
Wasoe ndo utaniambia ni mgani. Eh, wewe uko na information. Kuna swali ilikuwa ulize.
Wewe. Ah, ngojea body count, hata ujinga.
Yes.
Tuko kwa body count, hatutoki hapo kwa body count.
Ni wewe. Hatutoki hapo na ni wewe unaanza.
Hapana, body. Mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe sijui body count. Mimi sijui body count.
Haujui? Basi unajua inachezea wapi? Hakuna msee ajuangi body count yake.
Sijui. Wewe unajua body count yako?
Hesabu mamalaya unakulanga.
Haujui, si ndio?
Mimi najua.
Ama malaya anakulanga, malaya ina sound vibaya.
Acha au ni mamalaya kei. Demu unataka tu ati ni mechi peke yake na hata hakuna kudate.
Hiyo ni malaya?
Tukubali ni umalaya.
Hapana. Dem anataka tu
Hiyo ni umalaya.
Eh, hiyo ni umalaya na pia wewe ni
si
Hiyo ni umalaya.
malaya.
Hata wewe ni malaya usiseme hivyo.
hapana. Azi, si malaya.
Pia wewe ni malaya.
Unajua nini?
Like unaenda unatoa tu kidema na huko unakuja unakikula.
Umalaya si kuuza tu.
Eh.
Huyu dem amejitolea kupee, akuitishi do.
Na unajua amepea wangapi before akufikie?
Imagine, acha kushout, tulia, calm down.
Ah, si ujinga.
Huyo ako na bitterness, uko na hasira ndio zako.
Unajua amepea wangapi ndio akufikie wewe?
Shout. Ni kama malaya wanakuja. Calm down.
Eh.
Umalaya ni ile anakujenga then unamjenga tu.
Hiyo ni umalaya. Hiyo ni definition ya umalaya kitambo.
But ule wa ni aje Kennitoh kwa area anamwoka.
Kwa Gen Z sasa.
Anakaa anakupea mechi.
Kwanza hakuna dem kaa huyo. Nionyeshe tu saa hii. Anipigie tu saa.
Ndio maana iko.
Hakuna dem kaa huyo.
Yo bless, ulisema iko mademo wenye wanaweza kujenga tu hivyo iko.
Mimi sijaipata dem kaa huyo.
Wewe ukienda kuitisha, si yeye ati yeye
Si ati yeye.
Kwani nyie mpigiangu simu
Kenito mtaani
Na nani?
mnaitishwa?
umbwa wewe. Hiyo ni umalaya sasa, hiyo ni umalaya.
Sawa basi ni umalaya juu mmeinsist.
Umekubali?
Ah, mimi kwangu sijakubali, nasema tu juu ya kamera hapo na
Hakuna sijui ati juu ya story ya kamera.
Kababa, kababa hapa.
Kama wewe ni mpokolize, wewe ni
Wewe ni simu bana.
hey kababa.
mpokolize. Kama baba ni wewe, baby boy.
Mimi ukinitumia hey kababa.
Acheni kwanza nilikuwa niwaulize swali.
Hey confirm.
Uliza hiyo swali yako na yeye.
Unajua mimi nikiwa si nimesema manzi wangu wa kwanza nilipata nikiwa class 6. Unajua tu kuwa na ile ati unajua unaonanga siku hizi watoto wamechangamka, mtoto wa class 5 na ashaambia anajua kuambia manzi anampenda.
Bana.
Enzi yetu hakukuwa na hiyo.
Sini sasa oh, unasema hii sasa hii ya Alpha.
Ndo hizi alpha ni alpha.
Imagine wewe ndo mdogo hapa. Yaani uko na ID ina expire.
Uko
Imagine hapo.
mpaka paka kako nayo na nikamzee kukuliko.
Paka ana.
Si mimi nakwambia.
Paka paka.
Na nikamzee kukuliko na kako na hiyo ID. Ni wewe uko nyuma.
Paka. Yeye ni kureplace. Juu ilipotea.
Si ndio hiyo? Sasa mimi yangu ilikuwa ku replace.
Yako
Sasa ID ni za government
cheki
Achana na matako
msee.
matako.
bro. Ndio maana nasema tupigie hii tu kitu bali tu hakuna.
Ndugu. Okay, sawa. Brayo uliza. Eh, lakini kitu matako. Acha tu niende nimsalimie. Hiki kinakaa fit.
Bro.
Oh.
Ah, sasa sikii sisi kitambo ndo ujue manzi ni wako, ulikuwa unamproposia, lakini si ile kupropose na mdomo ama na nini ama na nini.
Oh, ah.
Sasa kulikuwa tu na tricks. For example kama mimi yenye nilitumianga, okay, mi actually mi sikukatia huyo dem, huyo dem ndiye alinikatia. So dem actually alinileteanga zilikuwa zinaitangwa hizi maswiti za 10 bob big.
Big Daddy.
Big Daddy.
Big Daddy. So unaona dem akikuletea Big Daddy.
Nasikia malama boy vile wanashout hapa
Sasa umesema
Ah,
wanasema Big Daddy.
Big Daddy umwai.
Lakini wameshout sana. Wewe unajua ameshout sana ni kumaanisha ananunuanga, si ndio?
Sasa umesema Big Daddy. Tofauti yangu nimesema Big Daddy na wewe umesema Big Daddy. Tofauti ni ah, si.
Anapelekeanga hao mademu. Kuna tofauti.
Tofauti yangu yeye amesema Big Daddy na mimi nimesema Big Daddy.
Wewe umeshout sana.
Tofauti ni
Hiyo ni tofauti.
Wewe umeshout sana.
Haina shida, nimeshout, sina shida nayo.
Okay. Si wewe ulibuy Big Daddy.
Tofauti ni sisi wote
Mimi ni the same, mimi ni the
Wewe
ni lover boy.
same.
Sisi wote
si the same. Huyu ndio ameshout sana. Huyu ndio ananunuanga.
na ndio umeanza kusema.
Na anapeana do.
Mimi nimekopi kwako eh.
Uko na hasira. Wewe ndio ulibuy Big Daddy. Aha, achana na.
Ah, yeye ndo alibuy Big Daddy.
Oh.
Sasa ilikuwangaje? Ukibuy madem akikubaia Big Daddy.
Ngoja. Ni dem anakubuyia Big Daddy.
Mm. Anakubuyia Big Daddy.
Ni kumaanisha kwa bedi. Atakuita daddy.
Salimiana huko.
Sasa mjinga.
Guys! Nilikwambia mimi nakwanga mdedi mzee.
Ah, so unacheki akikubaia Big Daddy.
Kiwanja knowledge.
Hizo tu ndo watu wa kiwanja wanashika, mimi sishikangi hiyo.
Na wewe sasa ndo umeaccept kukuwa chali yake. Lazima pia na yeye kesho unakuja na Big Daddy yake.
Oh, mimi bado nikaa na Big Daddy.
Alafu sasa haununui moja, unanunua zikiwa mbili, ndo na kama unampatia moja asubuhi anashinda nayo na wewe pia unakaa nayo, ndo kila msee anaona huyu na huyu wana date.
Ah, hiyo ndio. Simbai. Ati sasa eh? Ah, ati ni couple goals. Ah, hiyo nayo mimi. Sasa wewe bro nikuulize, hiyo ni kama kudate sahii ni kama
Hivyo ndo tulikuwa tunaanza kudate. Mm.
Hiyo ni ujinga.
umedate dem then uanze kuvaa matisho zinafanana.
Mm.
Hiyo si ni upuzi?
Sasa ndio nakwambia ni upuzi juu tulikuwa class 6.
Hiyo wewe unaweza, wewe unacheka, wewe unaweza.
Unajua cheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kijinga.
Mko na ujinga leo.
Si ndio?
Usikuwe mjinga. Mm.
Hiyo kuvaa
Sasa mimi nibuy tisho moja, ati yeye nibuy jezi, ati nibuy jezi afu nipelekee manzi yangu jezi.
sasa chuo the whole day kila mtu mzee nimeshout sana.
Ati tu match.
Eh.
Hiyo ni ujinga.
Ah, kwani ujinga aje kwanza?
Na hiyo ni upuzi.
Upuzi aje?
Sasa yo bra, sasa mkishinda na hizo maswiti the whole day chuo, watu wanajua mna date.
Mm. Eh, sawa, actually kutoka hiyo siku
But sasa mimi unaona by the way, mimi hata kudate yangu mimi nataka tu inakuwa chini ya maji. Si kila mtu ajue tuna date.
actually si ati ilikuwa ni ya watu wajue, ilikuwa ni ya kuonesha, unajua huwezi una ile confidence ya kwenda kwa mbule mdeme nakupenda, nataka tuanze relationship. Unaona nyinyi watoi.
Nakupenda, shika switi. Switi ingine ni ya nini?
So nishika switi, unamsmailia, anaenda na yeye anakuletea switi ya kuaccept.
But sasa switi ingine yangu ya nini sasa?
Unajua hiyo ni kama proposal, unaweza kataa, unaweza kubali. So ukiletewa switi leo, ukikula kesho ukatae kuleta, inamaanisha ujisikii na ya uko on na yeye.
Kama hutaki ishia. Sio nakuwa na akili ndogo. Lakini mlikuwa wadogo, si ndio?
Mimi high school, mimi primary yangu, tuseme mimi nikiwa primary, mi the reason sikuwa ni sawa
Tulikuwa watoi, tulikuwa watoi.
Ongea tu kama mtu
tu.
Sawa.
primary ni nini tena primary?
Ni primary.
Primary.
Ah, primary yako wale. Okay, mi place nilikuwa nasomea Raima. The reason sikuanga na dem. Nilikuwa mwoga wa wasichana tu. Nilikuwa tu muoga ile design.
Unaogopa aje wasichana?
Lakini ikifika ni place aka mzee kama ujifanya
Hiyo unajua unajifanyanga robot hapa hardcore. Unafaa uongee
Unaogopa aje dem?
sana.
ukweli, uongee story. Walai utupatie story. Wewe unataka kujifanya hapa gangster boy.
Unaogopa aje msichana bro?
Kwenda.
Unaogopa aje dem?
Wewe si gangster.
Mimi na mimi dem yangu wa kwanza, dem wangu wa kwanza hata
Wewe ni kwanza ni simp.
Ah, mimi ni gangster.
yeye mwenyewe hata akiweza ona hii siwezi ogopa kusema. Mimi wallahi siwezi kudanganya.
Ulikuwa unamuogopa?
Ye mimi nilikuwa namuogopanga. Hata alikuwa anajua.
Unaogopa msichana, weak man.
Hata ni sawa hiyo siku nilikuwa weak saa hii.
Weak man on weekdays.
Hadi sasa unaogopa wasichana?
Saa hii siwezi ogopa msichana nini? Namuogopa nini?
Uogopi wasichana?
Mimi siogopi wasichana.
Uogopi wasichana?
Pengine ukimwi.
Guy, mimi msee asiogopi wasichana.
Wasichana ni wabaya.
Kwa shauri yao.
Wasichana wanakupea vitu zingine si poa.
Kuna kitu nilikuwa nabonga na msee jana.
Mm.
Ah, hata nilionanga Nairobi Gossip. Kuna kamsee fulani kalikuwa na dem kejani. Hiyo dem anamwambia, "Hebu niwekee chakula hapo haraka. Hebu fanya aje, hebu kuja unioshe." Sijui kama uliona hiyo kitu. Hebu kama unioshe miguu nini?
Mm.
Nikamwambia, so tukibonga na huyo msee, nikamwambia dem kuna kitu anaweza kufanyia.
Mm. Mm.
Anaweza kukorogea tu, kuna mamambo, watu wanajua by the.
Nimejua hii story ulikuwa unanipea umbo hii.
Si ndio? Unaweza korogewa then dem ana control. Sijui kama ushaisikia hiyo story.
Ati akukorogea mashiro.
Actually,
Enda direct.
Anakukorogea then anaweza control, anaweza kuwekea kwa food, ukikula hiyo food
Ati
mm.
ana control. Bro, kuja hapa, kaa hapa. Nioshe miguu, fanya hivi.
Si jokes, si jokes. Juu mimi nishaiwoniwa na shosho yangu.
Ni kitu iko.
Shosho yangu aliniambia, sikia kitu shosho yangu uniambia, nisiwahi kula demu amevaa hizi mastafuva huku kwa hizi ma waist braid.
Mpaka nikaogopa kula chakula kwa wasichana. Hii unaitanga waist waist
West sijui necklace.
Mm. Akikaa mnayo mwambie atoe yake kando kwanza, kupiga mechi ukimaliza mwambie arudishe. Usimkule ukiwa nayo.
Ni kukufunga.
Hiyo kitu anaweza kufunga utaishi hapo.
Ngoja, ngoja. Okay, mnakaa aje na shosho yako hapa chini? Shosho anaanza
Anakupea
Eh bro,
kuambia,
something.
kuna watu wako open na maneno zao bana.
shosho ako on.
Unajua
Shosho anajua information bana.
Bana.
Anajua mpaka kijana yangu hii.
ah, unajua kuna mashosho wa Nairobi.
Kijana yangu ni fuck boy. So kaa hapa kwanza nikupeleke pole pole.
Posta hii.
Juu already ashajua.
Hiki ni kiposta.
Yaani by the time shosho anakaa tu hivi anajua. Okay, anakuita kwanza kaa.
Ati
Unajua ni kitu serious. Shosho mnaweza kaa naye hapa akuulize utaoa siku gani. But akwambie usikule msichana amejifunga hii stuff hapa,
akwambia ati oh, eh.
Okay.
shosho ako on.
Shosho yangu ni shosho wa Nairobi.
Ah, mshoshi na hii.
Mm, anaishi tu hapa Baroro Kisumu.
Oh, lakini alijua aje wasichana
So ni shosho ako on.
Sasa hapo ndo nilikuwa ni
Ah, si
No.
shosh.
mademu huko na hizo vitu.
Calm down.
As in hizo vitu hazijaanza saa hii.
Calm down.
Actually hadi enzi yao wakiwa mademu walikuwa nazo.
Mimi nimeanza kuziona. Walikuwa wanafunga.
Kuna wase walikuwa wanavaa.
Mi but mi naulizanga dem mbona unafunga?
Hawajuangi kwanza mademu majenzi hawajuangi
Mbona
Eh.
nini.
unafunga hii kitu?
Anafunga tu
Ah, mi upiga hii mboka by the way ya kushona hizi vitu.
hizo mabraids.
Napata dema anakuja ananiambia nimshonee na muuliza hii inakuwaga ya kazi gani?
Ajui.
Ajui.
Mimi nikiuliza mademu anasemaga ati oh ni kitambi sitokee sana.
Ati ni ya flat tummy.
Niko like
Sasa kitu ya kushona
We.
si ufanye tu zoezi.
sijui aje hivi nazuia aje kitambi isitokee.
Okay, so aha, yo bra shosha akakwambia.
Hii ni deadly.
Oh, nijue hiyo story.
Si nishawaambia.
Juu dem anaweza kuja nimwambie hey, bana toa hii kitu hapa eh.
Eh? Amshoshi tulikuwa tumepiga seti ananipiga tu ma advice tukipiga tu hapo riba moja mbili.
Mambo ni deadly wala.
Shosho yangu anakuanga on by the way. Shosho yangu anakuambianga kila kitu vile iko.
Shosha ako on, unasikia shosha ako on.
Wewe sio sawa. Wewe shosha kwa sawa wala.
So yeye uniambia tu hivyo, usiwahi usiwahi.
Usieteka akikaa mwambie tu atoe alafu arudishe.
Mwambie atoe, hata heri mwambie atoe. Mostly hata mfukuze kwanza atoe na
Kuna kengine kamekonda kameifunga mara tatu.
Mara tatu. Ati ni ujinga.
Mara tatu alafu unaniambia ni ya kitambi.
Ai. Wewe kuna wengine wanatuambianga, mimi kuna dem aliniambianga, nilimuuliza ni ya nini? Ati niliachiwa na mama yangu.
Mama yako
Wewe,
Mama yako
anakuachia kitu. Kwani
mama yako
alikuachia ufanye
mama yako alikuwa
akakuachia nini?
nini?
anajifunga?
Alikuachia ufanye nini?
Hata kuna vitu zingine like upuuzi tu.
So siku utaenda kwa demu, usikule food kwa wasichana. Jizoee. Unaona hizo manjaa zako? Oh, kwa anakuwa na njaa.
Ni paka.
Hizo manjaa? Hizo njaa achana nazo. Usikule food kwa msichana. Zi. Ati demu anakaa kwako anakuambia, "Eh babe, nimekuletea chipo."
Hakuna mwenye mashiro.
Ah, zi. Fanya aje? Acha mimi niende
Ah, ya
Acha
chipo.
kukuletea kula, ya kukuletea
tupike.
Ai, mimi hatukuli.
kula. Ya kukuletea.
Mimi dem yo bra.
As in chipo za obvious chipo
Ah ah.
Chipo ziko kwa duka, zimetoka kwa nini?
amenunua, ameleta.
Chipo na imejaa tomato. Ziko about ndio iko na tomato but hiyo kitu inakaa aje kitu anakuwekea.
Si napenda tomato, napenda tomato. Napenda tomato.
Ah, sijakataa inakaa red, sijakataa.
Ba, sasa utajua aje?
Wewe una
Sikiza, acha na mimi nikuulize.
Ni haya, acha kunishika, unanishika, unanishika na feel.
Wacha na mimi nikuulize. Wacha nikuulize juu uko na motherfucker hata wewe. Like unaduka makamasi man.
Na mnashikana mara mingi, mnashikana, mnapigana mabega hapo mkiambiana vitu kwa masikio.
Ah, zinadunganga aje.
Shida yenu ni gani? Mnakaanga hivi ama nikae katikati?
Kuja katikati.
Unataka kaa katikati?
Kuja.
Hapana.
Ndio. Lakini unaweza kaa katikati juu ndio unakaa kadema hapo.
Mtaniambukiza.
Wewe umemtukana. Ni sawa tu.
Hapana.
Mtamaliza hii kitu, mtatoka hapa.
Kaa hapa, unaenda wapi?
Mtamaliza hii kitu.
Unaenda wapi? Hapa.
So by the way, unaona hiyo story ya hizo ma witchcraft na manini?
Like
Ni story ya ukweli.
Ni real.
Kwanza hii mtaa, kwanza hii mtaa. Usikii mimi
hii mtaa ni hiyo mimi najua ni ukweli
Hakuna
nishaicheki hawa wasee wa
kwa hii mtaa.
hiyo tusikie hiyo bra.
usiku hawa. Hawa madamu kimbia kimbia huku.
Ushaipata? Nasikianga tu huku mtaani.
Wewe nyamaza atuambie.
Kimoshi ndio alikuwa ananiambianga.
Ni walikuwa tuna story.
Tulia Kimoshi.
Yes.
Maybe ni story tu the same.
Kimoshi alikuwa ananiambianga alipata alikuwa anatoka sijui na wapi huko ghetto, so si amepita grao. Akiwa kwa umbali anaona mmadhi amevaa nguo ya harusi, hiyo dress ya white, then kuna wasi wako uchi. Aliniambianga alitoka mbio ikabidi amezunguka hivi na maroroi.
Aya, aya, ukahama.
Walai, yako ni gani?
Ati kazunguka na ghetto.
Mi but mimi zinakaa mingi time mingi usiku. Sijaiona nini, sijaiona hizo vitu.
Aya, kuna bedhi unaona ukizoea kukaa nje usiku sana ngoe. Unaweza ona hizo vitu. Mimi nishaiona actually, lakini mimi niliona tu mama.
Eh,
Ana nguo anafanya tu mambo yake.
bila nguo.
Mahali kwa gate ya msee.
Ah, sio sasa yako mambo yake.
Hao ndio wanatufungia baraka. Wanatuma hata tusipate nani kazi.
Na wanafunga hii kijiji, hata ile usiezi isha, maisha ziwezi endelea.
Eh. Eh, lakini leo sisi ishe zinasikia ni mochari tutaenda.
Sasa mochari inatoshana hivi kwani mochari ya dunia.
Okay, sawa. But kumbe hizo mauchawi zinakuanga real.
Like walai by the way kitu ilianza kujengwa nikiwa class 7 hadi saa hii.
Sana.
Kumbe hizo mauchawi zinakuanga real.
Hizo mauchawi ni real by the way.
Ni real by the way.
Mimi nimeona hivi na macho msee usiku kaa manguo akikimbia kimbia akifanya fanya sijui nini. Na nikakaa chini tu nikamwangalia akafanya mambo yake.
Yaani hiyo time yote unakaa hivi.
Tena wewe unakaa chini muangalie, unapenda ngono.
Wewe kuna kitu ilikuwa
Ni ngono.
Sikia.
inakubamba hapo eh.
Mimi hutembea usiku. Si ati
Ngoja na ni mama ama ni mbaba?
Si yako uchi.
ako far huwezi mkaribia.
Hata ni mama.
Hata kaa ako mbali na ako uchi, kwani unaona nini?
Ai hapana, unaona kuna kitu tu unaona, wewe kuna kitu ulikuwa unafurahia.
Hamwezi ona shit.
Kuna kitu tu ulikuwa unafurahia tu
Wewe uko na haja ya kushika.
Okay, nilikuwa na enjoy the view.
ukiona hapo.
Nilikuwa basi na enjoy the view kama hivyo unataka niseme.
Ah, si view, kuna kitu ulikuwa umetarget tu na huyo mama.
Kuna ile kitu specific.
Sasa naitwa
Tunakujua wewe ni pornstar, tunakujua.
Unaona tu kakifua tu kanacheza cheza tu hivi unasema
Au pata ni kiatu imeshuhia tu ruka ruka hivi. Cha ujinga, tunakujua bro.
alafu unakuja unatuambia ati celibacy celibacy.
Celibacy hapana. Hiyo mambo ya celibacy nayo zi. Celibacy ni mtu wa miezi 9 na hajatoa bado.
Bana, una du.
Hiyo sasa ni kuwa celibate sasa.
Si alikaa tu 6 years na hakuguzishwa.
Yeye alikuwa young, alikuwa
6 years nilisema 6 years kulikuwa na madem hapa kando.
Hata mi bado
Wewe manzi yako unamcheza?
Namcheza. Nakucheza babe. Sa online nakucheza.
Acha kujisemesha hivyo ati juu anajua unasemanga hivyo.
Ati
Kuna episode nyingine pia ulisema hivyo hapa.
Amezoea.
Umezoea, tunakujua.
Umezoea, tunakujua, tushajua tactics zako.
Tunamcheza.
Unajua ukitoka hapo unaenda kusimpe babes, unajua
Ah, si unajua sasa huyu ndio real definition of simp.
Ah! Afadhali ile squad tulete kwa hii podcast.
Simba Simpson.
Simpson, simping machine,
Joseph Simpson.
Acheni hizo.
king of simps.
Sawa.
Ukitoka hapo unaenda ku apologize mbaya.
Nini ni apologize nini?
Babes, unajua hiyo ni podcast tu.
Ah, si unajua tu ni story, si unajua
Na wewe ni Kennitoh.
Acheni hizo. Ah.
Mm.
Like okay, mimi si simpigi.
Hakuna.
Nikaa kusimp ni ya Kennitoh, mimi si simpigi.
Ukiitwa kababa utasimp.
Nikiweza itoka baba, inalingana kaa ni saa ni Sunday.
Mimi kama ni Sandy, kama ni Sandy. Ya, nitasimp.
Ika ni Sunday ni sawa.
Lakini huyo manzi amefikisha watu wapi wala? Bana huyu
Unajua hata mimi
Fikisha wanaume.
watu.
maana unarauka kwanza kitu ya kwanza unashika ni simu.
Simu angalie.
Ai kababa.
Lakini huyo msichana ametuokolea sisi.
Ah, watu hamna mademu kama wewe sasa.
Sisi watu hatuna sisi watu hatuna mademu.
Kwanza wewe sana sana. Wewe ndio umeokolewa.
Ameniokoa sana.
So unashinda tu hapo kwa live yake tu
Ah, yes, simpigi.
Hata nimesave vida.
Hata uendi live uko tu na vida.
Msichana ni ai live then
Hata kama kana data ni pale hivyo live.
tunaingia online kidogo, naingia kwa page yake sasa ni kumstalk. Na kisichana ni kirembo.
Lakini kiuli ulianzia hiyo tabia ya kustalk wasichana wa sijui wapi kwa msichana hata huwezi pata kitambo.
Kanakaa.
Hao wasichana wanachezanga na wao nini?
Mimi msichana nishai stalk ni mmoja, Nikita Kering.
Haya.
Na Shenseea.
Ah, umesema hao wawili. Nikukumbushe mwingine.
Nikumbushe.
Ule manzi wa NRG ule machoini alikuwa anaitanga nani?
Guy, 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 guy.
Umbwa umbwa.
Simply Aurelia.
Huyo dem ulikuwa hadi unampost hadi haiwezi jiona na bado unampost unamweka DP.
Bro, mpaka nilikuwa nimemweka ma DP, lakini mpaka namweka na hata haoni, lakini nilikuwa na du.
Sasa yako tu uko na mbaba huko anakuliwa
Ulikuwa weak bro,
Nasikianga
nini?
ulikuwa weak.
anakuanga lesbian. Sijui kama ni kweli. Kada ndiye aliniambia.
Lakini bedhe, hebu niulize,
Kada
Kada.
kuna mse aliniambia like ati ulesbian na ugayism, like okay, kwa madem ulesbian ni kitu normal, but kwa boy inakaa
Ai.
Wewe kwako ni kitu noma kwanza tukianza hapo.
ufala. Okay, sijasema, tulia, mimi ni mse alikuwa ananiambia.
Ah? Sawa ni msee anakuambia but kwako nitakushout.
Ah, nimeileta hapa ndio mniambie mbwa hii.
Unaniongelesha pole uko na hasira. Kwani wewe ndio gay?
Juu uko na ujinga.
Kwani wewe ndio gay?
Si ndio juu ni mkora.
Nyi watu mko na hasira ya kutakana nini?
Ai, hapana, tuko straight.
Like okay, okay, acha niende
Mimi niko straight. Labda.
Na unashinda ukisema tu uko straight.
direct.
Acha unajua niko una justify. Niko straight, niko straight. Hata mimi niko straight na sishindi nikisema niko
Juu sasa wewe unasema.
Na tuambie watu
straight.
Oh, so ukisema ati tunatakana ni nyamaze tu.
Si unanyamaza juu mko na hizo matabia tabia hapa.
Ah, zi. Watu huku nje watafikiria.
Siwafikirie.
Wafikirie.
Aha, ati unasema aje?
Like okay, acha basi niseme tu direct vile nataka kuitoa. Like mademu wanasemanga ulesbian iko at least kushinda ugayism.
Mademu wanasema.
Mademu wanasema
Hata mimi naonanga heri ya madem kuliko ugay. Heri ulesbian, okay.
already wewe ushaona hapo ati heri mademu.
Abu sikiza, heri, abu sikia, heri madem, heri madem ulesbian kuliko ugayism.
Wewe ni kumaanisha hii kitu inakubamba, si ndio? Wewe kumaanisha
Like wewe unaenda kuanikia mwanaume matako.
Basha. Kitu tu yubo kwa hiyo gayism ni hiyo kuandikia na matako. Ingekuwa kuna kitu kingine wanaweza andikiana.
ai
Ni swali, si ati na
Ah, it make sense.
mtu anakupiga
Like it make sense.
support, nauliza tu swali.
solilo. Mtu anakupiga solilo na uko straight.
Ah, hey man though, mbona una support hiyo kitu?
Ah, sija support, nauliza swali.
Ah, nyinyi wawili juu hata umesupport hao ma lesbian. Mimi hapa tu ndio support.
Aya, ma lesbian nayo ni normal bro.
Mimi hata nashindwa unaongea nini.
Aya male ma lesbian ah.
Ah, wewe unless wewe umetoka ushago ama sijui.
Si
Ai, ati kutoka ushago una support
Ah, wewe ishia wewe. Ai, lesbian.
madem.
lesbian.
Ah, abu
Ujue watch hadi nginyo ya
Wewe ni
nikuulize.
malele.
gay.
Nginyo ya malele.
Wacha nikuulize KE. Like unaweza hug kijana?
Ujue watch nginyo ya malele.
Sijai watch nginya ya malele.
Ndio nakuuliza, unaweza sikiza, unaweza hug kijana?
Johnny Sins. All the way, all the way. Eh?
Unaweza hug kijana?
Kuhug kijana.
Eh.
Mimi naweza.
Wewe ni
Unaweza hug boy?
Like big deal ni nini?
gay wewe.
Ah, si vibaya.
Kuhug tu.
Si vibaya, sijakataa.
Ah, ai hapana, lakini una hug aje boy wewe?
But ina sound eh.
Hata una hug hivi. Mimi unaona hata kukusalimia hivi siwezi.
Basi sema inalingana ni kuhug gani.
Mimi kama unigotee ishia.
Juu kuna kuhug ingine sasa ni ile tu ni ya ma feelings, sasa kuna tu ile naweza kugotea tu hivi.
Ah, kuna ile ya hivi monyo, kuna ile ya hivi, hiyo iko sawa.
Acha hiyo imeisha.
Hiyo imetosha. Hug ingine wewe ni gay.
Huwezi hug hadi mzae wako bro yako.
Mzee wangu namhagia nini? Si ako na bibi yake.
Eh, kwani si akona dem yake huko.
Eh, ako na dem yake, hug dem yako.
Kahagiwa na dem yake huko.
Ala, eh.
Like okay, sasa point yangu ilikuwanga ni
Mnaishiaje sasa?
Unaweza hug mzae?
madem.
Mzae wangu?
Eh, mimi hata mzae wangu sijui siku ya mwisho tulionana lini.
Acha nikwambie. Okay, mimi sikuwahi hug mzae wangu but kuna time nilikanga for long ka sijamuona, so ile time nilikuja kumuona tena nilimhug for long.
Ah, ni kama ni mzairi, oi makawia, eh man.
Mimi hata mzae unajua mimi simsalimiangi.
Buchka.
Ai mzae.
Eh, mzae.
Hapa tumeenda sana. Eh, mambo mingi basi.
Mambo mengi ipeleka huko.
Kwani unanitaka? Utakununua comment guy bro.
Alafu sasa okay, sasa hiyo ni ya maboi.
Mimi niko na wife.
Hiyo ni ya maboi. Sasa kuna mademu. Ati bei wao nimekumiss ati like bro.
Lakini wewe unasema kuona ma lesbian unaona iko tu sawa.
Like
Mimi sioni hapo iko sawa.
lesbian iko sawa kushinda ugay.
Mbona mtadu si utafute tu boy. Unajua dem hawezi pewa ball na dem. Hiyo ni kitu iko ama aje Obra?
Dem haizipewa dem na haizipewa ball na dem.
Okay, ni ukweli hiyo ni kitu iko, hiyo hata ijai happen.
So hiyo ni kumaanisha wewe yuko sawa.
Ah, sikiza like
Si nyinyi ndio kwanza huyu msini wa kanisa na wewe ndio unasema
Ni servant.
man peleka kanisa.
acha hata nimeona nisiingie hapo, juu naweza ingia mahali pabaya.
Unaweza nyamaza.
Hapo unaweza choma.
Eh, naweza choma man.
Lakini unasema ulilea uoni ikiwa fiti.
Mimi sioni ikiwa fiti.
As in, huwezi watch hadi nginyo. Unajua kuna okay.
Hata siwezi
Bro,
Tulia nikuulize.
love ni watch nginyo.
unawatchingi nginyo ya madem?
Una watchingi ma Netflix ma movies, si ndio?
Eh, na watch Netflix movie zile
Kawaida. Na kuna siku hizi kwanza ma movies kaa zote za Netflix za mayouth ziko na hizo ma shit.
Kwani wewe ni gay unanifinyia macho?
Ziko na hizo ma LGBTQ shit, si ndio?
movie zote za sasa hivi by the way wanaweka
So kuna hiyo inakujanga hiyo nginyo ya magay. Wewe unarukishaga? Mimi hiyo siwezi.
napelekanga mbele.
But ikikam ya mademu
Juu sasa
Lazima uone ndio uone nyonyo.
mi watch.
Ndio uone nyonyo.
Lazima uone.
Ah! Ndio zi.
Ni unajifanyanga robot hapa.
Ni ukweli.
Lazima
Lakini unajifanya
hapana,
unaona
hapa.
mimi nataka kuona mahali watu wanapigana marisasi. Mimi sitaki kuona matiti bro. Vitu ni mingi. Sata.
Si umekuwa hapa tu madam fulani amepita hapa, chiki matako, chiki matako.
Tiki matako, hiyo matako.
Eh, huyo si lesbian.
Sasa hiyo iko kwa nguo hiyo matako.
But huyo si huyo si
Eh, na iko kwa nguo. Pale hivyo unaiona ndio hii bro.
Hiyo iko kwa nguo.
Eh, kwa TV na ni nyonyo.
but huyo si lesbian. Sasa tuko kama lesbian.
Ah.
Tujakataa like ni the same like okay, si umeona hiyo matako. Hata kwa movie unaona hiyo matako unasikia guy bro, hii ikiweza kuja tu hivyo hivyo nayo nayo. Ukaona kwanza uone kanyonyo utachizi bro.
Mimi unaona mimi hata movie ikifika kwa ngoti na niko peke yangu. Napelekanga mbele. Eh, hapo ndio unaanzanga kufikiria kuanza kufanya vitu zingine.
Hata mimi nitapeleka.
Unashindwa mkono ilishuka huku chini saa ngapi? Calm down bana. Eh, peleka mbele. Si ni ukweli ama aje Obra?
Ongea na maji baridi walai.
Eh, peleka mbele bana tu watch shit.
Eh, uko na upuzi lakini ukweli.
But wewe unafaa ujichunguze sana man. Kwanza ukae ufikirie, unaona mademu wako sawa. Unaona sasa hiyo ndio hiyo unaanza kuona mademu wako sawa.
Ah bro, acha kunishika mapaja, unanishika shika
So
Si unaona hizi tabia na unashika
nini? Unashikaje mapaja? Acha ujinga.
nini tena wewe?
Niambie kama hujaniguza bro, iko sawa.
alright, hata siongei sasa. Ndio bana kaa gay hapa na mimi niko.
Haya, na okay, kuna design nyingine. Life inaweza kutandika hadi uache kusikiza soft music. Una get? Like unaona kazi zile mamziki tumepata huyu jamaa akisikiza hapa. Like mi sijui kama naweza weka tu nisikize.
Hizo ma love song alikuwa anasikiza hapa.
Hizo ma love song na ma heartbreak sijui ni za nini hizo alikuwa anasikiza hapa.
Usikizangi love songs?
Okay, naweza sikiza but si ati niweke ati nipate mi nikaa nimeweka na.
Mimi sisikizangi love songs, labda nikifua.
Ah, na mimi siwezi kaa hivi chini nisikize akina sijui mnaita akina Brooks sijui nani.
Wakadinali.
Eh, hao mimi siwezi kaa chini nisikize.
Usisikiza Wakadinali?
Kijana anatoka ushago, wewe toka
Huyu hata hatufai kuongea na yeye.
Sawa, nyi kaeni chini muongee.
Huyu achana na yeye.
wewe toka ushago wewe.
Huyu kaa hapa, huyu hatuwezi ongea na yeye Obra.
Hii kitu wewe malizia hapa, hakuna kuendelea. Huwezi sikiza Buru wewe.
Siwezi. Hiyo ni ujinga.
Usikizi aje Brooklyn Boys?
Usikizi Brooklyn Wakadinali.
Siwezi. Ah, hiyo ni ujinga.
Wakadinali. Kwani unasikizanga nini?
Unasikizanga nini?
Si vitu zangu. Si mmezipata
Gani?
Wewe ni msanii?
nikisikiza hizo.
Vitu zako gani? Wewe ni msanii, kwani uko na vitu zako?
Ah, mimi si msanii.
Fungulia TV uone vijana wako wakifanya mambo.
Hizo ndizo vitu zangu. Hata akajui hiyo. Ndani ya mitambo mama.
Anajua. Hiyo ni ngoma ya masuperstar.
Nasikianga but siwezi weka tu ati nimeweka tu ati nipate ni mimi nimeweka nasikiza.
Ah, kuna time okay, sijasema okay, acha niache kusema siwezi wasikiza. Like kuna time ingine unakaa uko peke yako umepigwa tu. Like hutaki kelele. Unaweka tu wimbo tunaenda pole pole. Unaona? So wimbo zinaenda pole pole mingi ni gani?
Pia Wakadinali wanaimba wimbo zinaenda pole pole.
Gani? Gani?
Muri wa Nzenza.
Anzenga na nene na more nzenza.
Nzenza.
Madenge madingo plus manjinyo mkuru kwa.
Plus mapinji wa Mukuru kwa Njenga.
Mimi siwezi sikiza.
Bro.
Kwani unasikizanga?
Hiyo haiwezi
Bro.
Unaona kama usikizi
sikiza wimbo inaenda pole pole.
Bro.
Wakadinali, usikizi Popcorn.
Like unataka kutuliza mind. Haina shida.
Usikizi Wakadinali, Popcorn.
Hebu mpigie list, mpigie music. Kwa juu music huyu.
Kate.
Mm. Hata namsikizanga.
Bro, Brooklyn Boys, kwani unasikiza nani hawa?
Waithaka.
Okay, Waithaka bado
Waithaka, bedhe ana make Waithaka ako on.
ako hapo kwa hiyo list.
Ako hapo kwa hiyo list, but sasa lazima uminclude na hao wengine like
But yeye hayuko kama hapa kwa Wakadinali place wako, yeye ako huku.
hayuko hapa juu.
Like na mimi sasa siwezi kaa chini. Okay, kila msee ako na ile kitu inafanyanga atulie. Unaona? So maybe wewe unasikizanga kina Wakadinali wakati uko na unataka tu kutulia, wanakubamba.
Sasa unataka kutulia sasa.
Mimi wanibambangi like nasikianga ni kelele. Juu vitu zingine mimi sisikiangi wanasema nini.
Hebu hata acha tuachie hapo.
Ushaisikia vitu wewe husema?
Juu sielewi.
Hii hao wazee wako na message bro.
Uelewi nini? As in nini? Ni lugha uelewi ama ni chenye wanasema uelewi?
Yeah, mimi sijui Sheng.
Oh, ni Sheng.
Enyewe msee ametoka ocha.
Eh, wametoka Ocha.
Mi I'm a rich
Ushago.
Makule Larry.
kid. I'm a rich kid.
Nilali bro.
I'm a rich kid.
Las Vegas direct.
Rich kid gani?
Yeah, I'm a rich kid, yeah.
Yeah.
Unataka nifanyie hiyo shit ya ladies first tena nakatia hiyo podcast hapo hapo.
Na ha. Pole. Pole.
Nakatia hiyo podcast hapo hapo.
Wadau man, Tumekuwa tu team true.
Imekuwa true sana.
Tumekuwa tu true manze bana. Na huyo msanii wetu Pearl Ng'ombe hapa atupeleka viatu. Ulisema jina ya usanii ni?
Ulisema jina usanii.
Waambie hata wa subscribe bana.
Ambia mafans wako.
As in, nikisema mimi ni msanii maanishi mimi ni siimba ati lazima nikuwe na YouTube channel ama nini sijui.
Ukuwe naimba. By the way, unajua mimi kitambo nilikuwa nafikirianga msanii.
Zi.
Msanii ati nilikuwa nafikirianga msanii, hata yeye ungemuuliza angefikiria saa hii.
Msanii ni art name, ni artist. Artist ni jina. Hata wewe ni artist tunapiga podcast.
Si ndio? Hata wewe ni msanii.
Na sasa mimi ni msanii.
Eh, unapiga
Ai.
Msanii si ati mtu anaimba peke yake.
podcast episode ngapi?
Sawa, mimi ni msanii.
Ba.
Msanii mnyo Wakatombi.
Ukimuona muite msanii nitolee form, msanii. Msanii nitolee form, msanii nitolee form.
So guys, hii place tuko sasa hii ni base inaitwa Jambo Paint. Tunapiganga shughuli ya marangi. Tunauzanga tu rangi. Kuna hii inaitwa Plastic Emulsion mtu wangu jo. Hii ukipata tu hapa tunakuzia na bei cheap 500 bro, tutasikizana vizuri. Bei ya kuongea tuwezi kosana. Then tuko na hii mali yangu,
Jambo.
Na ya kunywa.
achana na hii. Hili. Alafu kuna hii inaitwa United Paint Bros.
United, unafikiria ni United Nation?
Si United Nation, acha ujinga.
Yaani nakwambia Manchester wanakuanga timu kubwa mpaka waandikwa kwa rangi.
Ah, zitulia, acha ujinga.
Hapana, cheki. Sawa. Alafu sawa.
Nataka hiyo shit ya Manchester.
Sawa.
Achia hiyo piga peke
Hiyo
Alafu Samiro alisema game mpya, jezi mpya, jezi ingine.
yako.
Hakuna kurudia jezi this time. Boom, Robert fire.